E bana, karibu sana kwenye Sports Roundup ya Chapesa Media. Hapa ni Mbagala Zakhem, ni kama unavyotazama watu wakiwa wanafanya mazoezi, vijana hao wakiwa wanaliandaa taifa la kesho kwenye suala zima la mpira wa miguu. Bwana, kuanzia Oktoba 19 kutakuwa na mchezo wa dabi kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi pamoja wakenda kuwavaa Dar es Salaam Yanga Africa. Ni mchezo ambao unaenda kuchezwa katika dimba la Lupaso Benjamin William Mkapa. Hapa ni Zakhem Mbagala, miongoni mwa vitongoji ambavyo vilivyoweza kuwatoa watu wazito kweli kweli. Huwezi kuisahau wilaya ya Temeke, lakini pia sio tu Temeke, hata Mbagala kwa ujumla. Miongoni mwa sehemu ambazo zimetokwa na watu ama wachezaji maarufu ama wasanii ni wilaya ya Temeke na kitongoji hiki cha Mbagala. Mkono wangu wa kushoto niko na shabiki wa wananchi na mkono wangu wa kulia niko na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi. Tunaenda kuzungumza ya kimichezo kuelekea Oktoba 19. Wao wamejiandaa vipi? Wao kama mashabiki wana nini cha kukizungumza? Wanatamani kukiona vikosi vyao vikifanya vizuri kuelekea katika mchezo huo, ama maandalizi ya kocha Gamondi ama kocha Fadlu kule katika uwanja wa mazoezi kule Bunju pamoja na kule Avic Town. Yote hayo tutaenda kujua hapo baadaye. Hii ni Chapesa Media, to follow kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikana huko kupitia Chapesa Media, lakini bila shaka nenda pale kwenye kurasa yetu wa YouTube mama, unaweza pale ukasubscribe kupitia Chapesa Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo. Bana, karibu sana bwana, hapa niko na shabiki na huyo hapa kidogo. Wewe ndio uko nyumbani eh?
Yeah, nipo nyumbani.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa na najiamini kwa sababu kikosi ninacho. Kikosi ninacho kweli msimu huu kwa sababu wachezaji nilionao nadhani hata mtani wangu angetamani kuwa nao msimu huu kwa sababu ukiangalia pale mbele nina forward sio bwana, na Ateba. Ateba yule ni mtu ambaye nadhani nyewe mmeona hivi karibuni ametoka kuzungumza akasema hivi kwamba kwenye dabi hii ambayo inaendelea ambayo tunataka kucheza tarehe 19 pale Lupaso pale, amesema kwamba hakuna ambaye anaweza kumzuia, lazima aweke kamba. Na amesema toka na hat-trick.
Hat-trick.
Hat-trick hiyo ya Ateba huyo.
Ateba.
Ateba huyo amesema atakuja kumngoa ambaye alikuwa ni Kibadeni yule ambaye ndo hat-trick katika hizi michuano nini ya dabi.
Kibadeni.
Kibadeni yule ndo ambaye alikuwa mpaka sasa hivi ameshikilia ni usukani kwa hat-trick ya. Kwa Ateba alivyofika wakamuonyesha kwamba hapa Tanzania kwenye ligi kwenye michuano ya dabi kuna mwamba mmoja ambaye alipiga hat-trick mpaka leo hajawahi kutokea mtu akumtoa. Kwa Ateba amesema kwamba amejidhihirisha kwamba siku hiyo ya tarehe 19 wasubiri wakae wanasimba mkoa wa kula hat-trick anafunga Ateba.
Bana, umemsikia ndugu yako, sogea pale kidogo, sogea pale kidogo. Bana, umemsikia akijinasibu hapa, anasema kwamba Oktoba 19 anaenda kufanya vizuri katika dimba la Benjamin William Mkapa. Amemzungumzia mshambuliaji wake hapo Christian Leonel Ateba kwamba yeye amesema kwamba ataenda kuifunga Yanga. Kwanza jina lako unaitwa nani, unatokea maeneo gani?
Kwa jina naitwa Mwina Sefu Kaduguda, natokea Kaduguda.
Nani? Kadu? Bana. Kaduguda huyu huyu?
Hapana.
Au majina?
Majina. Mimi nimetokea Mtwara, nimekuja kuangalia dabi.
Kaduguda yule mtu wa Kigoma yule.
Sasa mimi natokea Mtwara.
Hivi Kaduguda ni jina la ukoo ama ni jina tu ambalo umepewa na washikaji?
Ili jina la ukoo.
La ukoo.
Yeah.
Lakini jina la ukoo huwa siku zote huwa hayafanani kiongozi.
Ni kweli, lakini sasa unaweza ukazaliwa sehemu nyingine, Unaweza ukaangalia ukazaliwa sehemu nyingine ukaitwa jina hilo.
Kamera kidogo.
Yeah.
Bana sawa, nilikuwa kidogo na kuchagiza. Umesikia maneno ya mtani wako hapa, amesema kwamba mjiandae kisaikolojikal.
Yeah, nimemsikia. Lakini siku zote mimi naamini mwanamke kumrudia sio kazi. Kazi ni kumtongoza.
Mwanamke Kazi?
kumrudia sio kazi. Kazi kumtongoza ili awe ndani ya nyumba.
Unaposema mwanamke sio kazi kumrudia, kazi kumtongoza, tafsiri yake ni nini?
Naenda kupiga kwenye mshono pale pale.
Unaenda kupiga?
Kwenye mshono. Kama alipigwa goli moja, akapigwa goli tano, naenda kutoboa tena kwenye mshono pale pale.
Lakini yeye hawa wanajinasibu kwamba msimu huu wana kikosi bora, kikosi ambacho kilichosheheni wachezaji vijana.
Kikosi anacho, lakini kikosi chake sio cha kucheza na timu kama ilivyo kwa Yanga. Kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao ni wazuri. Kwanza kuna wachezaji ambao yani wamepungua.
Thamani yake ni bilioni 4 kwenda juu. Yani thamani yake. Huyu ana kikosi cha 700,000, 800,000, yani wachezaji wake ni laki mbili mbili. Akina Barua, akina nani, amewakusanya akawatia kwenye nani. Ninavyojua mimi Simba hii hapa kama ingekuwepo kina Chama, kina Kagere, akina Barua singepata nafasi. Lakini kwa kuwa Simba ni mbovu, basi akina Barua ndo wanaonekana ndo wanatetea nani taji la Simba.
Wao tangu msimu huu uanze hawajaruhusu kupoteza mchezo hata mmoja. Mchezo wa ligi tu mmoja tu wameweza kupoteza, kwa maana kwamba kutoa sare dhidi ya Coastal Union wana Mangushi kutoka pale mkoani Tanga. Hii labda haitakuwa ni sababu ya wao kujiamini kwenda kufanya vizuri Oktoba 19?
Sina uhakika kwa sababu gani, na sisi tunataka pointi tatu muhimu. Tukipata pointi tatu tunajua kwamba mtani wetu tunamwacha pointi 5. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi ili kupata pointi tatu zake muhimu hizo hapo. Kwa sababu
Unaziona hizo pointi tatu za kirahisi rahisi hivyo kwa Simba?
Naziona. Timu yangu na jamii, ndio maana nimekuambia nimetoka mkoani Mtwara kuja huku kuicheki dabi.
Kwa hiyo umetoka Mtwara kuja kuitazama dabi?
Ya, nimekuja kuangalia dabi siku ya Jumamosi.
Una siku ya ngapi hapa Dar es Salaam?
Siku ya pili.
Umefikia wapi?
Nimefikia hapa Mbagala hapa.
Ni lodge au?
Lodge ya.
Sababu ipi iliyokutoa Mtwara kusini huko kuja hapa mkoa wa Pwani Dar es Salaam? Ubora wa kikosi cha Yanga?
Ubora wa kikosi cha Yanga, lakini pia nimeangalia kuna watu ambao sijawatazama kwenye timu yangu. Mwaka jana nilikuja nikaangalia, lakini mwaka huu nikaona kuna watu sijawaona kama alivyo kwa Dube, Chama sijawaona. Kwa hiyo nataka niwaone live mimi mwenyewe ili niwaone kwa bila chenga ya.
Bana, umemsikiliza ndugu yako hapo, yeye anasema kwamba ametoka Mtwara kufika mpaka hapa Dar es Salaam na amesema kwamba amekuja kwa lengo la kwenda kumtazama mwananchi. Wewe ni umetokea hapa hapa au na wewe umetokea magharibi kwa Arusha?
Mimi nimetokea nje ya mkoa huu, lakini nje ya mkoa huu maana yake nimetoka mkoa mwingine, lakini hapa nipo takriban karibia miaka 5.
Okay.
Yeah. Cha kwanza nataka nimwambie huyu kuku mgeni mjini ya wiki.
Kuku mgeni
mjini ya wiki. Hapa ndo mjini hapa. Huyu ametoka Mtwara, ameshafika hapa town. Sasa tunamkaribisha town. Au sio bwana? Sisi tumefika hapa town tangu kitambo. Au sio bwana?
Wewe ni mwenyeji hapa.
Yeah. Kwa sababu mimi ni mwenyeji, kwa sababu miaka 5 sio poa. Manake jiji nalijua vizuri. Nataka nimuelekeze kwamba pale Simba, au sio? Pale Simba kwa wachezaji walioko pale, hata wao wanatamani kuwa nao. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu pale Simba wapo vijana ambao dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho hawaboi, hawapoi.
Kwamba hawachoki.
Hawachoki kaka. Na kuhakikishia. Subiri tarehe 19 utaona mwenyewe.
Ile kauli wanaosema kwamba Yanga wamesajili wachezaji wazee, nyewe mmesajili wachezaji vijana, ndio tafsiri yako hicho ambacho unachokimaanisha sasa hivi?
Na imani hiyo ndio utakuja kuona tarehe 19, kwa sababu ukiangalia pale watani wana wachezaji ambao wengi wana umri wakaanza 30 na kuendelea. Sasa chukua mwenye umri wa mwaka 30 na kuendelea, afu ndio mlinganishe na mtoto miaka 19, 20 na afu angalie hapo watakimbizana kivipi hapo.
Umezungumzia miaka 30, umezungumzia miaka 20 na kuendelea. Mchezo wa ngao ya jamii mlikutana pale Benjamin William Mkapa na hao hao wazee, mlichofanywa wewe mwenyewe unakifahamu.
Ya tulichokifanywa pale siwezi nikasema kwamba kwa wachezaji. Nadhani mpira ulichezwa. Alafu pale ukiangalia kisaikolojia ya wachezaji walikuwa hawajaunganisha. Yale walikuwa hawajaunganika. Ukiangalia wachezaji walikuwa ni wengi wa kigeni. Ukiangalia na msimu ulioisha wengi walitoka. Sasa bwana, ya wapi walikuwa wengi pale. Kwa kulingana na hii miezi kadhaa ambao wapo wote wameimarika, wamekaa sawa. Kwa tarehe 19 mimi na hakika mtani atakufa.
Mtani?
Atakufa.
Ngapi?
Atakufa 5. Nihakikishie mimi. Na kuhakikishia mimi 5 anakufa mtani. Mimi nakwambia hivyo. Pale ukienda kumuuliza nani pale Chazo wa anakuambia mimi pale pale hakuna mtu akunikaba. Au pale kati tunamwambia kwa Fernandez Mavambo.
Fernandez
Debra Mavambo yule. Yule mwamba acha. Yule mwamba disconnect. Yule mwamba mguu wake ni kama sumaku. Au sio bwana? Anagusa na kuachia. Yule mwamba yule. Alafu kamwambieni nani yule?
Nani?
Khalid Aucho yule. Siku hiyo akicheza nadhani kadi nyekundu itatoka.
Khalid Aucho doctor.
Khalid Aucho akicheza pale yupo Fred Mavambo pale. Khalid Aucho acheze vizuri. La sivyo red card nyekundu itatoka.
Bana, mimi hapa kama mjumbe tu najaribu kuwakilisha kile ambacho kilichozungumzwa na mtani wako. Amesema kwamba ni nukuu au umemsikia?
Nukuu kidogo kwa sababu ameongea maneno mengi, mengine hayana maana. Kwa hiyo ningetamani unukuu ili ni Nimsikie tena.
Sawa. Amesema kwamba Debora Fernandez Mavambo na Khalid Aucho dokta kutoka pale Uganda, siku hiyo Khalid Aucho lazima atapata kadi ama red card kwa sababu ya ubora wa Debora Fernandez Mavambo.
Mtu timu yake kila mtu anamwona mchezaji mzuri. Amezungumzia hapa nani Ateba. Ateba ni mchezaji mdogo. Yaani ukikutana ukuta wa Yanga ni mchezaji mdogo sana.
Mdogo
Labda pae juu ili akafunge goli. Lakini sio kupita mdogo, hajui yani uwezo wake ni mdogo Wa kawaida mno.
Wa kawaida mno.
Labda apite juu ili akafunge goli.
Hana
Lakini akipita chini kuna kina Baka, kina Jobu. Wale ni mabeki hatari sana. Mimi ninachomwambia wewe bro, kikosi cha Yanga sio cha kutabiria kufunga tano.
Kikosi cha Yanga?
Sio kwa kutabiria kufunga tano.
Kwa nini?
Kwa sababu bora uliopo Yanga kuanzia kocha, benchi la ufundi mpaka timu yenyewe ni uwezo mkubwa sana.
Nyie mnajinasibu na mnajisifia kwa ubora wa Gamondi na benchi lake la ufundi?
Ya, mnajinasibu kwa sababu Gamondi ni kocha mkubwa. Tangia ameingia yeye ni mtu wa tano tano tu. Umepotea tano, umepotea tano, umepotea tano, tatu. Yaani amekufikiria unaweza kupigwa mbili ukaenda kulala kwenu na majonzi.
Wewe kwa haraka haraka tu hapo kwa kumalizia, unaiona hii mechi itaenda kuamuliwa katika eneo gani? Kwa maana kwamba itaenda kuamuliwa katika eneo la kiungo katikati ama itaenda kuamuliwa katika eneo la wingback, kwa maana kwamba hizi fullback na pamoja na hizi winga?
Mimi ninavyoangalia Yanga sasa hivi, kwanza beki zile mbili, ina maana nazungumzia Shadrack Boka pamoja na Yao Kouassi. Lakini pia nazungumzia kiungo kama ilivyokuwa Maxim pia na naye anaweza akaenda kuamua mechi, lakini wasisahau kuna mbele huko kuna mtu hatari anayeitwa Dube. Asisahau huyu kaka Mpumelelo mwana mfalme.
Mwana mfalme. Bana, miongoni mwa washambuliaji ambao wana historia kubwa na Simba ni Dube Mpumelelo. Lazima awafunge.
Ya, Dube ana historia kubwa sana kuifunga Simba, lakini alipoenda pale nadhani atatoka pale bila kuifunga tena Simba.
Anatoka pale?
Atoka pale, alipo pale, si yupo Yanga sasa hivi? Alikuwa anaifunga akiwa wapi? Azam. Sasa hivi sipo Yanga na kuhakikishia anatoka pale, atastafu, atasema mambo mpira, hatakuja tena kuifunga Simba.
Unavyotazama tu ule ukuta wako, wanasema ukuta wa Yeriko. Yuko pale Che Malone Fondoh pamoja na Abdurazak Hamza. Kama kocha atasema anaenda kuanza na Karaboue ama atasema anaenda kuanza na Hussein Kazi, hilo ni chaguo la kocha. Lakini ukijaribu tu kutazama huu ukuta, una uwezo wa kwenda kumzuia Prince Dube Mpumelelo?
Nadhani ukuta tulionao Simba kwa sasa hivi Dube hawezi akapita sehemu yote ile. Kwa sababu kipindi kile alikuwa anafanya hayo wakiwepo wale ambao wanacheza mpira wanapenda sifa. Sio nikumbuke, sio unajua hilo, walikuwa mabeki ambao ni wapenda sifa. Lakini kwa sasa wapo pale ambao ni watu wa kazi kazi. Yaani bora mpira upite, wewe ubaki.
Bora mpira?
Bora mpira uende, lakini wewe Ubaki.
ubaki.
Ndio mabeki tulionao pale.
Narudi kwako. Bana, kwa kumalizia sasa, tarehe 19 Oktoba pale, wewe kama ungevaa viatu vya Angel Miguel Gamondi, ungeanza na kikosi cha aina gani? Hebu nitaje kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza, wa kwanza kabisa ningemweka mwenyewe wa kimataifa nani Diarra.
Djigui Diarra.
Jijie. Lakini namba 2 ningemweka Yao Kouassi, namba 3 ningemweka Shadrack Boka, namba 4 pale angesimama Baka, namba 5 Jobu, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 kwa matazamio yangu ningemweka Pacome Zouzoua.
Pacome
Lakini namba 8 pale ningemweka Mudathir asogee juu pale. Namba 9 ningemweka mwenyewe Mpumelelo.
Mpumelelo Dube.
Namba 10 ningempa Chama.
Chama.
Kwa sababu nani Aziz Ki kidogo naona kama anajaribu, yani hafiti vizuri siku hizi. Kiwango kimeshuka kidogo. Sina uhakika sana, lakini ningemweka Chama pale.
11?
11 pale mzee ningemaliza na mwenye nani, kwa sababu kuna inabidi tafu kidogo. Na kwa kuna mtu kama ilivyokuwa Kapombe na Shabalala watu wazee, nampa nani huyu Clement Mzize ili awape kidogo kashikashi.
Kwa kikosi hiko Max Nzengeli mpia Stephane Aziz Ki wako benchi.
Ya.
Wanasubiri.
Wanasimama.
Wanasubiri hapo.
Maxi nimekwambia anasubiri. Lakini akiingia sababu anakuwa hatari zaidi.
Kikosi chako kwa kunukunukutu kwa haraka haraka, umeanza na Djigui Diarra, umeanza na Boka, umeanza na Yao Kouassi ya Tohora, alafu ukaenda kwa Baka, ukaenda kwa Jobu, juu hapa old midfielder umeenda kwa Khalid Aucho, umeenda upande wa kushoto na upande wa kulia umesema kwamba Pacome Zouzoua, na huku yuko Clement Mzize, katikati hapa yuko Mudathir Yahaya, juu pale tisa yuko Dube Mpumelelo, na huku ukasema Clement Mzize, si ndio?
Boka, Baka, Job. Kuna Clement Mzize. Kuna Mpumelelo Dube. Yeah.
Ukamaliza hivyo kikosi chako hiko eh.
Nikamaliza. Changu.
Na benchi hapo yuko kule Max Nzengeli, yuko Stefano Azizi Ki.
Benchi kuna Max, kuna ya.
Kwako wewe ungeanza na nani?
Mpaka hapo kwanza shafungwa 5-0 kipindi cha kwanza. Kwa kikosi hicho kitaja huyu.
Mpaka hapo?
Kwa kikosi hicho kitaja mtani 5-0 shapigwa. Mimi pale na vijana ambao nadhani ukikamata mpira hizo dakika za mwanzoni hizo, ye mwenyewe ataomba maji.
Kikosi.
Pale katikati na mwamba naye toka Guinea, golikipa pale.
Tuanzie nyuma huku. Kwenye namba 1.
Nyuma ndo naanza pale golikipa anatoka Guinea. Anaitwa nani?
Gine. Musa Kamara Pinpin.
Musa Kamara pale. Musa Kamara bonge la kipa pale. Namba 2 namwekea kama kawaida Shomari Kapombe. Namba 3 kama kawaida mtu ambaye hatokuja kutokea beki hapa Tanzania na Afrika, Hussein Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein
Ya yule mwamba anajua, acha. Acha kabisa. Tukitoka hapo tunakuja namba ngapi? Namba 5.
4 na 5.
4 namweka Che Malone Fondoh. Namba 5 namweka namba 5 namweka Hamza.
Mtu wa Yeriko.
Yule kaka najua.
Lakini yuko majeruhi, lakini ukumbuke.
Ashapona.
Kashapona.
Taarifa nimeipata ashapona yule, na sasa hivi anapiga tizi kama kawaida. Hamza mambo yule anapiga boli. Au sio bwana? Hiyo namba ngapi? Namba 5 hiyo.
Hamza amepona.
Hamza kashapona. Hamza kashapona.
Taarifa ulizopata hizo.
Taarifa ishazipata.
6.
Namba 6 pale. Namba 6 mkweka nani?
Nani?
Kagoma.
Kagoma.
Kagoma atamweka pale, atakipiga.
Na pia chama cha maji naye waweza kuenda kawa siwepo.
Tia maji unaweza kaangalia, lakini atakuwepo kwa sababu ukiangalia na nani inavyoendelea atakuwepo. Namba 6 Kagoma. Au sio bwana? Namba 7 namweka Kibu D.
Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
Kibu Dennis. Namba 8 kama kawaida Fernandez Mavambo, Debra Fernandez Mavambo.
Debora Fernandez Mavambo.
Namba 10 Charles Ahoua. Au sio bwana?
Ivory Coast.
Namba 10. Namba 11 namweka Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Ex Jala.
SGR.
Namba 9 namba 9 namweka nani?
9 bado hajamaliza.
Ateba.
Ateba.
Christian Ateba pale.
Bwana.
Ya.
Kikosi kiko unapiga ngapi kwa?
Hicho kikosi hicho dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza nadhani atakaa 5.
Ataka?
Atakaa 5.
Kipindi cha pili 10.
Kipindi cha pili, kipindi cha pili nitacheza mpira wa kurelax ili simpige mengi kwa sababu ukiangalia kikosi hicho kitaja ni cha wazee wazima.
Relax.
Pale ukiangalia kuna hata mtoto ambaye ana miaka ambaye
Huyu bro kwanza, huyu mtu anajichanganya sana. Kwa sababu gani namwambia anajichanganya? Akumbuke kwanza anapigwa goli 5, anapigwa goli 2, anapigwa goli 1. Huku ilikuwa Kapombe, huku ilikuwa Shabalala.
Wale wale.
Wale wale. Namba 4 pale alikuwa Che Malone.
Che Malone na Inonga kipindi.
Ya, na Inonga. Lakini ukiangalia hata golini, muangalie kama alivyo kwa Kamara. Magoli aliyofunga juzi kabla ya mechi ya na Costa.
Na Costa. Na Costa.
Ni magoli ya kizembe. Ya. Yaani magoli unapiga tu huku na kule inakaa huku, huku na Kariakoo imekaa, huku na wapi imekaa, eh?
Sasa hapo hapo wewe kwa kikosi chako ambacho ulichokitaja unampiga ngapi huyo mtani wako?
Ya. Mimi simpigi nyingi kwa sababu nimeshamzoea na huyu ni mke wangu. Nampiga tu goli 2-1.
Mbili?
2-1 tu.
Kwa nini umempa moja?
Kwa nini akajifutia machozi?
Anakuta machozi.
Ya, akajifutia machozi.
Bwana umesikia?
anajua naye ndio maana anaongea hivyo. Ndio maana anasema 2-1 kwa sababu anajua kikosi nilicho nacho. Angekuwa hajui kikosi nilicho nacho asingesema 2-1. Au sio bwana? Kwa sababu amefikiria kumkaba Christian Ateba, nani atamkaba pale?
Ni kazi.
Ni kazi. Na waombe asianze Bakari ndo Mwamnyeto.
Asianze?
Bakari ndo Mwamnyeto.
Akianza uchochoro au?
Akianza yule, penalty nyingi.
Kwani anamjua kwamba nani Bakari Nondo ndo Ramos wa Tanzania hii hapa? Anajua?
Bwana unasikia maneno haya?
Achana naye. Sio Ramos yule. Yule ukimwangalia kwanza, sasa hivi ashatoka kwenye ubora ambao alikuwa nao. Ya, Bakari ndo Mwamnyeto alikuwa na kiwango kikubwa huko nyuma, lakini kwa sasa hivi amna, ni mtu ambaye akiwa na mpira hajaupeleke wapi.
Kazeeka au?
Anaweza akapiga akampasia nani?
Adui.
Adui. Kwa sababu ambao tunashuhudia. Anapiga mpira, anatoa pasi na pasia ni adui. Kwa hiyo yule ninachokijua kulingana na vijana ambao tulionao ambao wanaweza kaja kukuforce mpaka ukachanganyikiwa. Au sio bwana? Yaani unashindwa mpira upeleke wapi? Ndio kitu ambacho kitatokea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Atakuwa anashindwa mpira aupeleke wapi? Mwisho wa siku anawapa maadui, Ateba uko pale na Ateba mnajua ni mtu ambaye popote pale akiwa pale mbele anakuforce beki. Yaani anaforce mpaka mpira ukamate.
Bwana, kwa kumalizia unamwambia nini huyu?
Anamwambia ajiandae.
Ajiandae.
Ajiandae siku ya tarehe 19, ajiandae. Kwanza ale mapema.
Ili akirudi kule afikie kulala. Afikie kulala tu kwa sababu itakuwa ameshachanganyikiwa.
E bwana, sawa. Hawa ni shabiki wa wananchi pamoja na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tulikuwa tunazungumza ya kimichezo na hii ni Sports Roundup ya Chapesa Media. E bwana, mimi nawashukuru sana kwa support yenu na kile ambacho mlichokizungumza. Kila la heri na Mungu awasimamie. Jaribuni kupeana mikono hapo, alafu tuone yaliyomo yamo kuelekea hiyo siku ya Oktoba 19.
Utaona tarehe 19.
Eh bwana, wanatambiana.